Wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inaandika CCM matumbo moto Dodoma, Lema kutoa ya moyoni leo. Pichani anaonekana Rais John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri mjini Dodoma jana. Kikao hicho pia kilihudhuriwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Uhuru linaandika hizi ndizo sababu za kung'atuka Bulembo. Haya, TANESCO ya chachamaya yatoa siku 14 kwa wadaiwa sugu kulipa madeni. Familia ya mjia juu Gwajima ni ipi hiyo? Pata nakala ya gazeti lako. Zanzibar Leo lenye linaandika wanachama IORA kunufaika kiuchumi. Ni Dr. Shein huyo achanganua makubaliano yaliyofikiwa. TANESCO yadai bilioni 275. Majira linaandika Lissu avunja ukimya uchaguzi mkuu TLS, adai kushangazwa na matamko, amvaa Dr. Mwakyembe. Haya, Askofu Gwajima arushiwa kombora, ndugu yake amtolea uvivu, ahoji kuandamwa Makonda. Ukurasa wa 4 habari hiyo iko. Sauti ya Watu Tanzania Daima, RC Makonda azua balaa jipya. Haya, bila cheti cha kuzaliwa marufuku kufanya mtihani darasa la 4 la 7. Wema Sepetu amgeuzia kibao, wabunge CCM kumjadili kwenye kikao na JPM Dodoma. Haya, nitaomba kuwa sehemu ya kesi ya TLS. TLS ni chama cha wanasheria Tanzania. Hiyo ni kauli yake mgombea urais wa chama cha wanasheria Tanganyika Tundu Lissu. Fikra ya kinifu Mtanzania, Dr. Shein anasema Zanzibar tukikatiwa umeme tutatumia vibatari. Haya ni baada ya TANESCO kutoa siku 14 wadaiwa sugu kulipa madeni. Haya, pichani inaonekana kama anamwambia karibu. Huyo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga akisalimiana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kushoto katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam jana baada ya kusimama kwa muda akitokea nchini Kenya. Trump aionya Jumuiya ya Afrika Mashariki usitishaji nguo za mitumba. Daily News. Da, kumradhi, sio Daily News leo tumefikiwa na gazeti la Business Times, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za biashara na uchumi na mambo ya kifedha. Haya, linaandika licha ya mamlaka ya mapato Uganda URA kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa 8%, imeandika gazeti hili kuwa nchi hiyo imepoteza kiasi cha dola milioni 172 kufuatia biashara haramu ya pombe haramu nchini humo. Kiasi hicho ni sawa na shilingi za Uganda bilioni 616. Haya, twende Daily News. Daily News yenyewe linaandika homa ndani ya Chama cha Mapinduzi kufuatia mfululizo wa mikutano mikubwa ya chama hicho inayotarajiwa kuanza leo, lakini kubwa ni ile azma ya mabadiliko ya mkutano mkuu, mabadiliko ya katiba, ambapo mabadiliko ya mkutano mkuu kukifanyia mageuzi chama hicho ni mabadiliko ya katiba kukifanyia mageuzi chama hicho, ambapo idadi ya wajumbe wa kuanzia mikutano ya kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa NEC na mkutano mkuu kupunguzwa. Haya, habari nyingine nasema milikisheni 25% ya hisa zenu kwa umma ama mkabiliwe na mkono wa sheria. Ni agizo la serikali kwa makampuni 63 ya mawasiliano nchini. Haya, twende michezo. Naanza na gazeti hilo la Daily News. Benchi la ufundi la Yanga latangaza vita dhidi ya Zanaco na imepania kupata ushindi mnono hapo kesho kwenye uwanja wa Taifa. Haya, waratibu wa tamasha la mwaka la Majimaji Selebuka wameungana na serikali kuhakikisha ushiriki mzuri wa wanariadha wa Tanzania katika michuano ya Olimpiki ya 2020 mjini Tokyo nchini Japani. Business Times wanaandika si ya biashara tuna uchumi, lakini kuna habari hizi zilizoandikwa hapa huwa zinahusiana na mambo ya biashara na uchumi, ni michezo. Inaandika rais anapokutana na rais. Pichani rais wa Ghana Nana Akufo-Addo Wa pili kulia na rais wa FIFA Gianni Infantino walipokutana. Habari ipo pale juu inahusiana na picha hii inasema mageuzi ya FIFA lazima yalihusu soka la Afrika. Ni kauli ya Rais Nana Akufo-Addo. Infantino amepania kuifanyia mageuzi FIFA yenye makando kando yakiwemo ya rushwa, hongo na kulirejesha imani kwa wadau wake. Haya, Roy Keane nguli wa Manchester United amehoji iwapo timu hiyo inasonga mbele chini ya Mourinho ama la. Amesema nafasi inayoshikilia timu hiyo kwa msimu huu haikubaliki na tutarajie sasa majibu. Mourinho anaeleweka, tutarajie majibu kwa wale wapenzi wa soka. Haya, Mtanzania linaandika Lwandamina ajihami, kocha Zanaco atua atamba. Haya, kuna kibonzo hapa Didi. Jamaa dada na kaka wako hapo wanapata vyombo. Dada anasema, anamuuliza jamaa, umesoma hadi chuo kikuu? Jamaa anajibu hapana. Dada anaendelea, sasa mbona uliniambia una degree? Jamaa anaendelea, dokta alinipima joto akasema degree ziko juu. Haya bwana, haya. Tanzania Daima, Zanaco Football Club watu wa Dar es Salaam, Lwandamina atajasiri za kuwaua nduguze. Kesho uwanja wa Taifa, Azam Football Club waiapia Mbabane. Majira linaandika Zanaco mikwara mingi. Haya, Simba tulieni ni kauli ya Omog. Haya, kuna maajabu ya Barcelona hapo. Zanzibar Leo lenyewe linaandika Chirwa amponza Simba aondolewa ligi kuu bara. Basa yaandika historia UEFA. Uhuru Niyonzima atimka Yanga, Barcelona yaiduwaza dunia. Habari Leo, Yanga Azam zaelewa somo. Bonge la picha hilo mtazamaji wa Channel 10 hapa, angalia, ni mshambuliaji wa Dortmund Pierre Emerick Aubameyang akishangilia kufunga bao la kwanza katika mechi ya raundi ya 16 ya ligi ya mabingwa dhidi ya SL Benfica Dortmund Ujerumani. Ilikuwa ni juzi. Aubameyang alifunga mabao matatu katika mechi hiyo ambayo timu yake ilishinda 4-0. Bonge la picha hilo. Haya, championi Chirwa avunja rekodi ya Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Moyo chuma. Ni moyo wa chuma, ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Bingwa linaandika full mzuka, matajiri walipa madeni, wakoleza ari ya ushindi Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Mmetisha mastaa duniani waipa big up Barca kwa muujiza wao. Haya bwana, huyu ndio Aubameyang, ni shida sana. Zlatan atauacha mshahara mnono. Haya, kuna kibonzo, tumalizie kibonzo cha Mwagi tu hapa. Jamaa ni bondia, amemfuata ni nani? Haya, wanaozungumza maelekezo yote nimeshakupatia, hakikisha hili pambano unapata huo mkanda. Kumbe ni kocha anamwelekeza mpiganaji wake. Mpiganaji sasa anajibu, lakini kocha, mimi sina deki inayotumia mkanda, waambie waandaaji nikishinda wanipe CD. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani kwa wenzangu wote, Isa Didi pale, Godfrey, Halidi Abubakar Famau, Alfred Ndiobewe, chumba chetu cha kurushia matangazo Juliet Gabagambi na mwenzake Raf Sijaona, na wenyewe wametimiza wajibu wao kipindi hiki kukufikia.